Halo, hapo ndo zimamoto? Magari yapo, pia maji yapo. Sina jipya, nilikuwa nataka kujua moto ukiwaka tuwaite au tutumie mchanga. Nimeanza kazi ya kuchekesha nikiwa na miaka 3. Mtu alonivutia mimi kuanza kuchekesha alikuwa Mzee Majuto. Mungu amlaze mahali pema peponi. Jina langu naitwa Maisarah Mohammed maarufu Mai Zumo, ni mchekeshaji. Karibuni munifahamu.
Kwa unaelekea mama zako wadogo nawapenda sana eh?
Nawapenda na nawamudu. Kati ya baba na mama napenda kuigiza na baba, kwa sababu nikiigiza na baba naona watu wanacheka sana.
Tulikuwa katika mazoezi yetu ya maigizo, yeye ndo alikuwa amelilia sasa anataka na yeye awepo mle. Sasa katika kumbembeleza ndo tukawa tunamuita, bwana njoo na wewe basi uigize, ukimaliza nenda kacheze ili sisi tuendelee.
Akafanya vizuri zaidi. Kile ndio kitu ambacho kwanza kilinifurahisha kwa sababu sikutarajia wala sikutegemea.
Najisikia vizuri sana kuwa maarufu. Leo Simba anacheza na nani?
Siku ambazo tunafanya inakuwa siku za weekend, Jumamosi tu, lakini wakati mwingine wote tunamwacha endelee na masomo yake na shughuli zake na michezo yake.
Pesa zake siku zote tunamtunzia, tunamuhifadhia. Kiukweli tunashukuru, anafanya kazi na anaingiza pesa.
Script tunaandika sisi kama sisi, na yeye inatoka kwa director moja kwa moja kwake, alafu yeye anafanya vile ambavyo alivyoelekezwa.
Anajua kutofautisha maisha ya kawaida na anaweza kutofautisha hapa tuko kwenye sanaa.
Hii ni tuzo yangu ya kwanza, nilipewa kama mtoto mpambanaji katika tuzo za Mamas.
Shakutana na Mheshimiwa Rais wa sasa hivi, Mheshimiwa Samia Suluhu.
Nilikutana naye wakati yeye ni makamu wa rais. Alinisifia akanipa hongera.
Shakutana na waziri wa mazingira Jafo, naye kampa ubalozi,
Mimi ni balozi wa kampuni wa maziwa, vilevile ni balozi wa mazingira na balozi wa shule yangu.
na maana yeye halipi ada.
Nipo darasa la pili. Somo ninalopenda shuleni ni hesabu. Napenda somo la English.
Hata sisi wazazi katupita kidogo kuhusu Kiingereza hapo, mtihani mtihani, lakini yeye anaweza.
Shuleni yuko vizuri, tena hasa kwenye hesabu yuko good sana.
Ni mtoto mzuri, ni mtoto mtiifu ambaye anapenda kushirikiana na wenzie darasani, anajituma, anapenda kujifunza vitu vipya darasani. Anapenda masomo kama hesabu na writing. Katika mtihani wake wa mwezi wa 9 alijitahidi, alipata 92 chini ya 100. Anaweza kufanya vizuri darasani na pia anaweza kufanya sanaa yake. Kwa hiyo ina inspire watoto na wazazi wengine. Today we are going to learn about sentences. My
The color of the sky is blue.
Can you clap for her?
Kwa hiyo mimi nataka nimuone tu mtoto mwema, mtoto mwenye maadili mema, basi aendelee na maisha yake vizuri kama wazazi wake jinsi tulivyokuwa tumemlea sisi.
Awe na heshima, amheshimu kila mtu na afanye kazi yake kwa weledi kama vile ambavyo ameanza mpaka atakapokuja kufikia.
Naambia watoto wenzangu wenye vipaji kama mimi wasiogope, waonyeshe vipaji vyao.
Manufaa yapo makubwa na mazuri, kama hivyo watoto wanajisomesha wenyewe.
Serikali iongeze vyuo vya sanaa kwa hela ndogo sana ili kila mzazi aweze kumpeleka mtoto wake.
Kuna tatizo gani tena? Kuna mtu amekwambia unibebe?
Makubwa.